Bibi Titi Mohamed, mwanamke shupavu, mpigania uhuru. Alikuwa mtu wa watu na alikuwa anapambania watu wapate haki zao. Je, mbunge wa sasa wa jimbo la Rufiji ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kwa namna gani amevaa viatu vya Bi Titi katika utumishi wake, ikizingatiwa kuwa TAMISEMI ni ya wananchi?
Waziri wetu wa sasa hivi ambaye ni Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa, ninamwona kabisa mheshimiwa huyu anafuata nyayo zile zile za marehemu Bi Titi. Kwa hiyo ninampongeza sana kwa ufanisi wake na kazi yake, na hii inafanya hata watumishi sasa hivi kujiona kwamba wanafanya kazi katika hali ya kujiamini.
Na watu wakipata wakiumia kupata maafa, Mchengerwa anawakimbilia, anawasaidia. Kusema kweli, yuko karibu na watu, na sisi Wandengereko hatukubali kuwaacha wabunge mara kwa mara, isipokuwa hatuna sababu, lazima tuwakatae. Lakini kwa Mchengerwa mradi huu muda wake wa pili, inshallah hata mwingine utakwenda.
Kwa hiyo yeye anasema anaiuisha, maana yake kwamba anaifanya kwamba kuiboresha Mkongo, ionekana ile hali ya Mkongo irudi katika ile hali ya kumpa heshima Nyerere na Bibi Titi zaidi. Kwa hiyo unasema kwamba mimi niseme kwamba sijui niseme hoye ama niseme kwamba yupo makini. Mchengerwa mimi niseme hoye na yupo makini. Na tunamtakia kila la heri, ikiwezekana basi awe amedumu.
Je, Mheshimiwa Mchengerwa ni kwa namna gani anafuata nyayo za Bi Titi Mohamed?
Ulinganisho wetu huu utakuwa na utofauti kwa sababu nyakati tulizonazo sasa ni nyakati za baada ya uhuru. Ningelikuwa katika nyakati za Bibi Titi tungeweza kulinganisha, lakini ni dhahiri kabisa kwamba, na ndio maana nasema Bibi Titi mchango wake kwa kweli haupimiki na ni mrefu kweli kweli. Lakini sisi sasa jukumu letu kubwa ni kuendeleza yale ambayo Bibi Titi ametuachia. Yeye alifanikisha upatikanaji wa lami mpaka kufika hapa hii Rufiji. Tunasema hii lami inayoitwa lami ya Kilwa Road ambayo inaelekea kusini. Lami hii imewekwa kwa kumbukumbu na kumkumbuka Bibi Titi Mohamed katika mchango wake mkubwa wa mapambano dhidi ya wakoloni, dhidi ya ukombozi wa Tanzania bara. Jukumu letu sasa kubwa ni kumaliza changamoto tulizonazo, changamoto za maradhi, changamoto za ujinga na changamoto za umaskini. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba mapambano yake na mchango wake tunauhusisha moja kwa moja katika miradi yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo.
Hakika Bi Titi Mohamed daima utaishi mioyoni mwetu.